La Wazee la Taifa liko kwa mujibu wa sera ya mwaka 2003 na ina jukumu kubwa tu la kupanga, kupangilia, kushauri masuala yote yanayohusiana na wazee. Na mtakumbuka baraza hili lilizinduliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ishafanya kazi kubwa nyingi tu nzuri kwa kushirikiana na wadau na wizara yenye dhamana. Sasa kilicho mbele yetu kwa sasa ni maboresho au mapitio ya sera ya wazee ya mwaka 2003. Kwa hiyo hapa ni kikao kazi cha siku 3 kinachohusu wazee wenyewe. Kumbukeni, unapoitunga sera, sera ni mwongozo ambao unawahusu wahusika. Kwa hiyo wahusika wakuu wa matumizi ya sera hii ni wazee. Na sisi kama serikali tushapita mchakato, tuko katika hatua za mwisho. Tukaona kabla sasa ya kwenda mbele, na sasa hivi tuna baraza, basi likae, lijadili, lichambue kilichopo ili tuweze kuwa na sera nzuri na bora itakaokaa kwa miaka mingi zaidi, maana sera hii imekaa kama miaka 19 hivi. Kwa hiyo wazee sio kutengeneza tu mapitio ya sera, lakini pia muundo, baraza lao, wataliendeshaje, watalisimamiaje, pesa zitatoka wapi. Kwa hiyo ndio maana tuna wazee na baraza hili linaundwa na mwenyekiti na katibu wa kila mkoa. Lakini pia tuna taifa viongozi wakuu ambao wamechaguliwa miongoni mwao. Lakini tuna wadau mbalimbali ambao wamejisajili kwa ajili ya kuwasaidia wazee. Kwa hiyo kumbe ni kikao kikubwa muhimu, na furahi mko. Basi watu wajue kwamba wazee hawa wana nguvu. Na wazee hawa ambao tunawaona wengi walikuwa ni waajiriwa wa serikali katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo wana mengi ambao walitamani yatokee wakati wakiwa serikalini hawakupata muda. Kwa hiyo muda ndio huu. Kikao hichi mfadhili wetu mkubwa ni mdau wa HelpAge ambaye naomba nimshukuru Smart na ndugu yake Mbasha, lakini nasimamiwa na mkurugenzi wa eneo hili kwa maana Kamishna Nandera Mwando na mkurugenzi msaidizi anayehusika na suala la wazee Tulo Masanja. Kwa hiyo ni kikao kikubwa kitakaokaa hapa kwa siku 3. Nawashukuru sana.